Bana, ukimuona tu jamaa ujue kuna jambo linakwenda kutokea hapa. Mashaka inakuwaje?
Eh bwana, shwari kabisa ndugu yangu.
Bana, umejipanga?
Tuna maana nimekuja na chujio hii hapa. Hivi unajua ina maana gani hii kwanza? Ehe. Tunawaingiza humu, tunachekecha, tunachekecha, nachungulia wabovu na wamwaga, naweka tena, nachungulia, nachungulia, naona wabovu na wamwaga. Kwa hiyo hata Simbilisi kaingizwa pale Moroko, kaingizwa humu, kachekechwa, kachekechwa, kaonekana mbovu, kamwagwa. Unaona bana? Kwa hiyo hii ni chujio ya kuchekecha vitu vizuri. Vitu vizuri vinakaa humu, vitu vibovu vinamwagwa. Kwa ndio maana unakuta kwenye mechi za kimataifa tumebaki wasafi. Sasa Simbilisi yupo tena anagombea nini kwenye michuano ya kimataifa? Hapa hapa.
Wanasema wamekufa kiume.
Ehe. Sasa unajua hii taarifa nimeanza kuipata nikiwa pande za Majoe kule. Nimesikia kwamba amekufa kiume. Hivi kuna daktari gani au kuna hospitali gani imethibitisha kwamba wale mabwana wamekufa kiume? Mimi mpaka sasa hivi sielewi, ujue. Sielewi, maana mimi nasikia tu wamekufa kiume, wamekufa kiume. Sasa hospitali gani, daktari gani kathibitisha kwamba wamekufa kiume? Au najiuliza kufa kiume kupoje au kufa kikike kike kupoje? Mpaka sasa hivi mimi sielewi ujue.
Wanasema wametolewa kwa mbinde kwa mapenati yani.
Eh bwana, huo ulikuwa unakunywa chai, huo ulikuwa unaumwa malaria, huo unaumwa kipindupindu. Ukishakufa watu wanahesabu kafa. Kufa ni kufa tu. Nilishasema mpira wa watoto wa Modi ni wa chakubanga chakubanga. Sasa uchakubanga wao pale ndio umekomea mwisho, na sisi tunasema asante kwa kushiriki. Watu wache wenye timu nzuri na timu safi. Na ndio maana tuko hapa, na ndio maana hata Mama Samia alivyoona wale wamechekechwa, wamechekechwa, wamemwagwa, wamechekechwa, wamemwagwa, Yanga akabaki humu msafi. Na ndio maana kutoka milioni 5 Mama Samia akasema anapiga mpaka milioni 10. Kwa sasa hivi wasafi tumebaki tunapiga hela ya mama milioni 10. Kwa wale sasa hivi wazurulaji wale hawana issue wale, unaona bana. Sasa hivi tunawapa onyo kwenda kule kule kwa wapi kule wapi uwanja ndege. Sasa hivi kule ni hadhi ya Yanga. Hey, haya yeye anaenda uwanja ndege anaenda kufanya nini?
Anaenda kucheza na Azam.
Anaenda sasa Azam tunaenda hata na kimbinyiko hapa. Sasa hivi kama anataka kwenda Mtwara, vimbinyiko vyake viko Mbagala pale. Kama anaenda zake mikoani sijui Tanga sijui wapi, vimbinyiko viko Magufuli basi terminal. Mwalimu Nyerere International Airport. Hadhi yangu mimi hapa. Uwanja kimataifa ni mimi ndugu yangu.
Mashaka ulimsikia, lakini Ahmed Ally alisema kwamba timu kubwa haziwezi kuwaza kombe la shirikisho, linawaza klabu bingwa.
Unajua mtu anapozungumza hivyo, kwanza mwangalie kwanza kichwani. Unaweza ukakuta kuna nati kama mbili hivi zimelegea. Kwa hiyo yule nitakuwa afungwe kamba za katani, kwanza kapimwa akili kwanza. Unaposema kwamba kombe la shirikisho, kombe dogo. Haya. So, haya mimi nipo kombe dogo. Haya, bendera ya nchi sasa hivi ipo mikononi mwa nani?
Yanga. Nyie.
Sasa hivi bendera ya Tanzania ipo mikononi mwa Yanga. Na sisi tunasema watu wote, hata watoto wa Mudi waje sasa ishabikie Yanga. Yeyote atakayeshabikia timu ya kigeni inapewa kesi ya hujumu uchumi, kwa sababu Yanga inaitangaza Tanzania. Ngoja, nchi yetu kabla haijapata uhuru au kabla hata kama imepata uhuru, hakuna timu yoyote iwe ngazi ya vilabu au ngazi ya taifa, hakuna timu yoyote ishawahi kuingia nusu fainali. Ndo Yanga tu tarehe 30 leo inaweka historia, na ndo maana hata jana juzi Mama Samia akasema, naombeni serikali siku ya tarehe 30 fungeni milango, mimi ninakwenda kuweka historia na mimi Benjamin Mkapa. Hey, kwa waziri mkuu yupo, makamu wa rais yupo, kwa unawaona hawa wote na wao wanakuja kuweka historia, unawaona hawa wote wanakuja kuweka historia. Hata wewe umekuja kuweka historia, ina maana unaweka hata kalenda kwamba tarehe 30 Benjamin Mkapa niliingia nusu fainali, alicheza nani? Yanga. Unaona bana? Hey, sasa hivi ndio Yanga ambayo inapeperusha bendera ya nchi, ndugu yangu.
Wanasema msijitambe sana, akatokea Jwaneng Galaxy yale ya wenzenu.
Nani?
Ya Jwaneng Galaxy wale makirikiri.
Unajua sisi kama anavyokuelezaga, sisi ni askari tuliokuwa tumejeruhiwa.
Sasa risasi tulipigwa, tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa na kuja kurudi mtaani tukamwona Rivers. Na ndio maana Rivers alivyotupiga kwenye klabu bingwa mwaka jana mwaka juzi hapa, alitupiga goli moja, akatupiga goli moja kule. Tukamwambia hamna noma. Sasa siku zote usimkabe mtu, umjue anakaa sehemu gani. Sasa Rivers alimkaba muuza visu. Sasa kazulula we, anakuja kuzunguka, anakuja kupita kwa muuza visu. Baba, nimeenda nyumbani kwake, nimemrudishia zile mbili pap. Alafu Mayela kaa naimba hatujamaliza, njooni kwa Mkapa. Sasa leo matokeo tuliyopata Nigeria tunayafuta, yaani leo mida saa 1 tunaanza upya. Sasa anakuja mwafaka, kuna kaburi la Simba lina futi 2, kuna kaburi la Azamu futi 3, kuna kaburi la TP Mazembe futi 3, kuna Monasteri Bamako. Kwa hiyo huyu sasa anakuja kaa ubavuni mwa Bamako wa Monasteri, atamke yeye mwenyewe futi, anataka futi 3, futi 4, futi 6, atamke yeye mwenyewe. Mimi nimekwambia ule namnyoa mpaka unyayo leo mimi.
Unajiona fainali ya kombe la shirikisho msimu huu?
Mama yangu. Na ndio maana ukiangalia viongozi wa Yanga walisema tunataka tuitoe Yanga hapa ilipo na kuipeleka mbali. Hivi kwa mfano sasa hivi unakwenda Kigamboni, unafika darajani, si lazima uvuke daraja. Hebu angalia jezi, kuna daraja hapa, lazima utoke ng'ambo hii uende ng'ambo hii. Unaona baba, unaona kwa lazima utoke ng'ambo hii unaenda. Kwa na mimi leo natoka ng'ambo hii naenda ng'ambo hii. Lakini ukiwasikiliza wale watoto wa Mudi, wale viongozi wakati tunaingia madarakani pale, walisema tupo hapa kwa ajili ya kuifunga Yanga. Haya, katufunga, chukua point 3. Haya, muulize ubingwa anabeba nani? Unajua siku zote mtu mwenye roho mbaya atabaki kuwa na roho mbaya na huwezi kunenepa. Hebu angalia, kachukua pointi 3. Haya, ubingwa unakuja mikononi mwa nani? Mwangu mimi.
Wanasema mbio bado ziko nyeupe bwana.
Nani?
Pointi 5.
Angalia sasa. Na ndio maana ukiwaangalia siku alivyoshinda tarehe 16 walikuwa wanasema ubingwa wenu mkatangazie huko kwao, wao wenyewe wanakubali Yanga bingwa. Sasa subiri ni mdufue huyu. Tarehe 4 nenda na mdufua Singida. Bado inakuwa pointi 3 tu nitangaze ubingwa. Mechi ya kuja kutangaza ubingwa dhidi ya Wagogo wale Chamazi pale, naenda kutangaza ubingwa. Baada ya hapo sasa naangalia sasa kama ratiba itakuwa ishatoka kule, kama Arsenal, Manchester, Liverpool kaingia kwenye nusu finali, Manchester City, Manchester United, Real Madrid na wabonda bonda, kama watakuwa hajaingia kwenye mfumo na kwenda kuchukua kombe langu Mbeya pale. Nikiingia pale nampiga huyu. Yaani kwanza nikiingia pale Mbeya kombe liko pale pale. Mimi mechi ya kutangaza ubingwa na Dodoma Jiji, kwa wale watake wasitake, Yanga bingwa. Na ndio maana tunasema alitufunga goli 2 tarehe 16 kachukua pointi 3, ila yule tunajua kamkaba muuza visu. Sasa yule tunamwacha Zule, anakuja kutokea kwa muuza visu, na sisi siku nyingine finali Azam Federation Cup kwa kwani Tanga.
Mnamalizana.
Na tunamwomba Azam kwa heshima na taazima, tunamwomba jitoe mapema, ingie finali, tukutane Tanga. Kombe liko mezani, Simbilisi huyu hapa. Haya, nitakachomfanya atakipata cha mtema kuni. Mtema kuni alikula nini mpaka kaza kutema kuni? Tukutane mkoa. Acha mwaki pale.
Leo ngapi huko ndani?
Leo huyu nimekuja kumchekecha na mchekecha na mchekecha na mwaga kule 3. Hey, yani yule unamfanya na mchekecha na mchekecha na mchekecha, naona matakataka amebaki humu na mwaga kule. Na mchekecha na mchekecha na mchekecha, nakuja na kuangalia uchafu umebaki na mwaga huu. Kwa hiyo huyu leo nimemkosa kosa. Akija kiheshima 3, ila kileta waluwalu 4. Huyu hapa.
Mimi nitakutafuta baada ya dakika 90.
Njoo utakuta mimi nusu finali tunaimba na iwewe twingile twinome twinome na iwewe twingile twinome twinome. Oya wanangu we, wanangu we, wanangu we, wame Simbilisi kwenye mechi za kimataifa yupo au hayupo? Hayupo. Sasa sikilizeni. Hayupo. Leo Rivers akinama akiinuka imo, twende sasa. Akinama akiinuka imo, akinama akiinuka imo, akinama akiinuka imo.